الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikhwani, kwa muda huu mfupi tunapenda tutoe ukumbusho mdogo na vile vile matangazo madogo. Jambo la kwanza ambalo ndio jambo la muhimu kama tunavyoelewa kuwa baadhi yetu leo ni siku ya Eid. Leo ni siku ya Eid. Kwa hivyo Eid yetu hii ambayo ni Eid al-Hajj al-Akbar, Eid ya Adha, kama inavyofahamika kuwa inaambatana na tukio maalum ambalo linatokea katika miji ya Makka na Madina, tukio la Hija ambalo kwamba linatokea katika mji wa Makka. Jana mahujaji walikuwa katika viwanja vya Arafa, na leo kwao ni yaumu nahri. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zetu ambao kwamba wameenda kufanya hija wakubalie amali zao, na sisi ambao hatukwenda hija pia atuwafikishe kwenda hija. Hivyo tukaungana nao ndugu zetu kwa siku ya jana kwetu, na sisi baadhi yetu tukawa tumefunga, na baadhi ya mashekhe zetu walitoa tambihi na kuwakumbusha watu kuhusiana na siku kama vile hiyo. Hata kama wewe unaitakidi kwamba kwako Arafa haikuwa jana, lakini jana kama ulifunga na ukafanya ibada katika siku ya jana, basi jana ndio ilikuwa siku ya Arafa, kwa sababu leo mahujaji hawako Arafa. Itaelewana? Ndio maana mambo ya kidini itakana ikifika wakati wa tukizungumza mambo ya kidini tuwe serious. Ikhtilafu zipo, lakini katika mambo ya serious tuwe serious. Utapowaambia watu wasifunge siku ya Arafa ambayo ilikuwa ni jana, Arafa ya mahujaji, wataka waje wafunge leo, ila hali leo kila mmoja atizama TV yake nyumbani. Jana mahujaji walikuwa wako Arafa, leo umeambiwa ufunge saumu yaumu Arafa. Mtume akusema saumu yaumu tasi, sawa? Kwa hivyo tuliambiwa tufunge siku ya Arafa. Kwa hivyo kwa yule ambaye kwamba jana alifunga, alhamdulillah. Au Mtume anasema ahtasibu ila Allah an yukaffira as-sanata allati qablaha was-sanata allati ba'daha. Nataraji kwa Allah jalla jalalu ya kwamba somo ya siku ya Arafa mtu atasamehewa madhambi ya mwaka aliyopo na mwaka ujao, sawa? Maana mwaka ambao kwamba umepita na mwaka uliopo wewe wasamehewa madhambi yako. Sasa leo kwa watu ambao kwamba wataenda Idi, hata ambao kwamba wataenda kesho Idi, kuna baadhi ya sunan ambazo Mtume alayhi salatu wassalam anazitaja, fadhila ambazo utazipata pia utapotoka na kufuatisha sunna kama vile hizi. Jambo la kwanza ambalo natakana mwanadamu ama Muislamu alizingatie katika siku ya leo, al-ightisal, afanye kukoga. Na kukoga huku kunakuwa kama vile mtu anapokoga akiwa na janaba, yani lazima atajitaharisha, atakoga, manake unaoga unakuwa msafi hata ukawa huna janaba. Lakini sunna siku ya leo mtu aoge, sawa, kwa hadithi ambayo kwamba imepokelewa an Nafi' anna Ibn Umar radhiyallahu anhuma kana yaghtasilu qabla an yaghduwa ila al-musalla. Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ya Ibn Umar, alikuwa yokoga kabla hajaenda katika musalla wa Eid. Falidhalika kana mtu akoge, so enda kusali salatul Eid ukiwa wanukanuka jasho na nini. Kwa hivyo kuoga na kadhalika. Katika jambo la kuoga likaja labsu ahsani thiyab, kuvaa nguo safi na yatakayofuatia katika upendezaji. Maana mwanadamu atakana apendeze siku ya leo. Leo ni siku ya Eid kubwa. Leo hii siku watu wako, Allah ishaacha huru watumwa, yuko na furaha sana. Jana kaacha watu huru na watumwa. Wewe hata kwa shukurani washindwa kupendeza, kumuonesha Mola, ya Rabbi, basi na mimi naonyesha shukrani zangu kwako, napiga kanzu yangu ya Alharamaini ya madafa safi kabisa na kilemba changu kimenyoka. Kwa hivyo takana watu wavae vizuri, kadhalika wafanye kujitia manukato. Ha? Una miski kidogo, kama huna mimi nitakupa. Ukimaliza ukija kwenye msala utakuja miski inshallah.
Ili mtu awe anapata na harufu nzuri. Lakini kadhalika mukhalafatu tariq, katika mambo ya muhimu sana kuyazingatia ni hadithi hii, kubadilisha njia wakati unaenda msikitini, wakati unaenda kwenye musalla. Sababu kwenye hii barabara umenyoosha moja kwa moja, ukianza kurudi badilisha barabara nyingine. Katika hili jambo kuna hikma nyingi. Miongoni mwa hikma ambazo kwamba ziko, sababu leo twadhihirisha Uislamu, leo twadhihirisha Uislamu. Yule mtu ambaye kwamba atavaa vizuri, atapendeza vizuri, atatoka anafanya takbira katika barabara hii, kuna baadhi ya watu watamuona, wataona uzuri wa Uislamu na jinsi ilivyo Uislamu ni dini ya amani, jinsi ilivyo Uislamu ni dini mzuri. Ukiwa warudi wabadilisha tena njia nyingine, wale wakule nao pia waone uzuri wa Uislamu. Falidhalika yaum nudhihiru mahasin alislam. Falidhalika yatakana mtu abadilishe njia. Mtume alayhi salatu wassalam kana yakhruju ila al-eidain mashiyan, alikuwa akienda katika salatul Eid kwa kitembea, wa yusalli bighairi adhanin wala iqama, na alikuwa yusali salatul Eid bila adhana wala iqama, thumma yarji'u mashiyan fi tariqin akhar, kisha mtume anarejelea akiwa yotembea katika barabara nyingine, anabadilisha barabara. Jambo la mwisho, taakhiru al-akli yawm al-adha, watu kuchelewa kula siku ya Eid al-Adha. Siku ya Eid al-Fitr tutoka tumepiga zetu tende ama supu shajipigilia, lakini yawm Eid al-Adha yatakana watu watoke wakiwa hawajala. Kwa hiyo kuanzia sasa watoke umefunga paka katika musalla wa Eid, sawa? Kama ulikuwa umepanga leo ukapiga mandazi yako mapema baada ya swala al-fajr ili uwahi msikitini, basi sunna upige mandazi hayo baada ya swala. Mtume alikuwa yuachelewa kula katika yaumu Eid al-Adha na alikuwa anawahi kula katika Eid al-Fitr. Kwa hivyo leo tuamka na saumu zetu mpaka baada ya swala ndio watu wanaanza kufanya iftar, wanakuja kufanya iftar. Kingine, watu wengi sana, kumbusha, watu wengi sana katika Eid wao wanaswali bila udhu. Zingatieni hili. Siku ya Ijumaa mtu akitoka nyumbani anakuja msikitini anatawadha pale, anaingia msikitini anasali. Akishaoga nyumbani kwake akija huko anasali. Ndio maana tumeambiwa taghtasil ka ghusl janaba, unaoga kama josho la janaba. Josho la janaba waanza kwanza kutawadha baada ya kuosha,
أنت الحبيب.
yani tupu unatawadha. Ukishatawadha unakoga. Sawa? Mtu anaweza kujiuliza kwamba ukitawadha alafu anza kuoga, si unaweza ukajishika baadhi ya pahali ukaharibu udhu, eh? Ama wengine wasema utakoga vipi? Utatawadha vipi ukiwa uko bila nguo? La, hada hili jambo halifungamani na oga.
أنت الحبيب.
Dini yataka wewe ufuate, umeambiwa fuata. Sasa ukianza kuleta barabara nyingi, uenda huko uenda huko utaharibu. Umeambiwa ukoge janaba, maanake utawadhe kabla ya kuoga. Wewe tawadha, itikia mwitikio wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ipo, anatenguka mtu udhu pale atapojishika sehemu za siri kwa shahwa, sawa? Aiywa. Lakini bahati mbaya wewe wavaa zako nguo au badilisha nguo ukashika sehemu zako za siri, udhu wako wewe upo, sawa? Aiywa. Kwa hivyo wala hamna shaka, wewe ukifika tawadha kabisa, ukitoka unakuwa uko na udhu wako vizuri, usije kuja kuswali bila udhu, sawa? Kwa hivyo tujitahidi katika hili jambo. Watu wengi sana huwa wanaswali, akianza kuoga shapiga zake manukato yake msikitini, fika pale wasali, kule hamna maji, huwezi kupata maji. Jambo jingine inshallah tuwahi, ndio wengine wanachelewa, tuwahi ili tuhakikishe kwamba tupata Eid vizuri. Ukifuatia kwamba hii ni Eid ya kuchinja, yatakana watu baada ya hapo wakafanya ibada nyingine za kuandaa vichinjwa. Mola wetu anatupenda bana, tuambia tuchinje afu tule. Kwa hiyo takana tuwahi, tuswali haraka haraka. Tukishaswali tunakuja tunapiga zetu iftari. Tukipiga iftari tunaanza ibada ya kuchinja, sawa? Sasa ile ibada iendelee na tuwahi kumaliza mapema, maana mara nyingi sana tukianza watachelewa sana kumaliza. Yatakana leo tuwahi bana. Unasemaje mzee wangu? Inshallah leo tutawahi. Na swala itaswaliwa saa 1:30. Saa 1:30 juu ya alama. Kwa hiyo ukichelewa Hebu jifikirie bana, ni swala Eid al-Adha unasali kwa mwaka mara moja, na pia bado wachelewa. Basi muda wote tutumie inshallah, tuwahi kwenda kujiandaa ili tuweze kufika musalla mapema. نسأل الله تبارك وتعالى أن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، صالح الأعمال.